Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Sasa taarifa leo kutoka East Africa ni Mkenya Eliud Kipchoge amevunja rekodi yake ya marathon na kuandika rekodi mpya ya dunia ya mbio hiyo, huku rais wa nchi hiyo William Ruto akimpongeza kwa hatua hiyo. Mkimbiaji huyo mwenye kasi zaidi duniani kwenye mbio ndefu za barabarani, yani marathon, ameweka rekodi hiyo alipokimbia kwa saa 2 na dakika 1 na sekunde 9 na kuvunja rekodi yake ya awali mwenyewe tena kwenye mbio za Berlin Marathon nchini Ujerumani. Mfukuza upepo huyo ametumia sekunde 30 kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe ya awali ya saa 2 na dakika 1 na sekunde 39 aliyoiweka mwaka 2018 kwenye mbio hizo. Msimu huu Kipchoge mwenye umri wa miaka 39 ametoa ubingwa na kuvunja rekodi ya dunia akimwacha mshindi wa pili na Mkenya mwenzake kwa dakika 4 na sekunde 19. Mark Korir ametumia saa 2 na dakika 5 na sekunde 58 kumaliza mbio hiyo na kuwa wa pili, huku Tadu Abake wa Ethiopia akimaliza watatu akikimbia kwa saa 2 na dakika 6 na sekunde 28. Hadi umbali wa kilomita 25, Kipchoge alikuwa amekimbia kwa saa 1 na dakika 11 na sekunde 8, akibakisha kilomita 17 tu kumaliza mbio hiyo kabla ya kuandika rekodi mpya ya dunia. Ushindi huo umepokelewa na hisia tofauti sana na wadau wa riadha nchini Kenya, huku rais wa Kenya William Ruto akimpongeza kwa mafanikio zaidi, na hii ametumia katika ukurasa wake wa Twitter. Ruto amempongeza nyota huyo na bingwa wa Olimpiki kwa mafanikio hayo. Kwa hapa nyumbani tunafahamu mfukuza upepo wetu maarufu ni Alphonce Simbu. Kimtoa Alphonce Simbu, comment jina la mwanariadha mwingine hapo wa marathon ambaye wewe unamkubali au pia huwa rekodi zake hazifutiki kirahisi. Na pia niambie ni mkoa gani ambao unatoa sana wanariadha au mkoa gani ambao unadhani kuna vipaji vingi sana vya riadha vikifanywa kazi basi navyo vinaweza kutuwakilisha vizuri sana kimataifa. Komenti yako muhimu sana hapo chini, lakini pia subscribe, comment ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na big shout sana kwa Adam Almas, kila kitu kipo under control. Nataka nikufahamishe habari njema kuhusiana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao hawa ni mabingwa kutoa huduma safi ya saluni kama scrub, facial, manicure, black pedicure, wave na nyingine kibao. Sasa hawa mabingwa wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Huduma zinaanza saa 2 tu kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku, na unaweza kuwafuatilia kupitia ukurasa wa Instagram @officialjrmtita_unisex. Itakuwa ni vyema sana ukiwachagua wao kwa ajili ya ubora wa huduma za saluni, lakini pia hata kupendeza. Ndio maana siku zote wanakuambia karibu upendeze.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.